Maelfu ya watu hawa wanajitokeza kwenye ziara za Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mwigulu Nchemba. Inadhihirisha imani kubwa walionayo wananchi hawa kwa viongozi wao. Kwanza, namna wanavyopokea taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mfano, ni juzi tu uwanja wa ndege wa Sumbawanga umeanza kufanya kazi na ndege zinatua. Reli ya kisasa inaendelea kuwa alama muhimu katika usafirishaji hapa nchini. Mradi wa umeme tayari wananchi wananemeka. Sekta ya michezo, Arusha kumekucha na uwanja wa kisasa wa AFCON upo ukingoni kukamilika.
Mheshimiwa Rais alijenga hospitali za wilaya kwenye wilaya zote ambazo hazikuwa na hospitali za wilaya.
Sote tunaifahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuleta tabasamu kwa Watanzania. Na kweli haya si maneno tu, hebu tazama. Mwanaume huyu aliyefahamika kwa jina la Avik Francis aliwahi kuwa mwalimu tangu mwaka 2006, lakini akaondolewa kazini kwa madai ya kupandishwa cheo ama madaraja kimakosa. Halafu
Wakaniambia kwamba natakiwa nilipe pesa kiasi cha shilingi 16,793,600 ili ndipo niweze kurudishwa kazini.
Da, inauma sana. Kama unavyojua, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni sikivu na yenye kujali utu. Chuma kinatoa maelekezo.
Hebu watafutwe hawa waliomwandikia barua na waliomlipa ili watusaidie kukamata mitandao ya majizijizi, na yatafuta sana hayo majizi. Na unaweza ukakuta wamesema wamemsimamisha na wamemfukuza, unaweza ukakuta mishahara yake wanaendelea kuchukua.
Mnaocheza na haki za wananchi, hizi ni salamu zenu.
Nitawashikisha adabu kweli kweli.
Lakini sio hilo tu mtazamaji, hawa ni baadhi ya wananchi waliotatuliwa kero zao na Waziri Mkuu hapa Iramba mkoani Singida. Hawakusita kumshukuru.
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba kwa kunisikiliza na kunisaidia kero hii ili nipate malipo yangu yanayostahiki, maana ni haki yangu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie na amzidishie, na tunaomba Mungu aendelee kumweka ili aendelee kutusaidia sisi wanyonge.
Nimempenda kwa jinsi ninavyoangalia kwenye TV anavyosaidia wananchi, na mimi leo nimejisikia kweli amenitendea haki, maana nina miaka mingi nahangaika ofisini, kila ofisi nimepita sipati haki yangu.
Hili ndilo tabasamu la mama kwa Watanzania. Mimi ni Beni Mwanantala.